Gilly Bonny Online TV.
Tatu, niseme mambo kadhaa yanayohusu chama chetu. Mimi na wenzangu wajumbe wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi, tukianza na naibu katibu mkuu bara, naibu katibu mkuu Zanzibar, katibu wa NEC uchumi na fedha, katibu wa NEC siasa na uhusiano wa kimataifa, katibu wa NEC itikadi na uenezi, na katibu wa NEC organization au mipango, lakini pia na makatibu wakuu watatu wa jumuiya zetu, kwa maana ya jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana na jumuiya ya wanawake, lakini na wajumbe wenzangu wa halmashauri kuu waliopo hapa. Tuna kazi kubwa ya msingi ya kusimamia ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Wote mnajua Chama cha Mapinduzi ndicho kilichotafuta dola mwaka jana kikishindana na vingine, na Chama cha Mapinduzi kupata ridhaa ya kuiongoza nchi hii kwa kipindi cha miaka mitano, kwa maana ya mwaka 2020 kwenda 25. CCM hoye! CCM hoye! Kazi hii si kazi ndogo, na lazima tukubali kwamba Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuaminika kutokana na historia yake, bidii yake, lakini na namna kinavyohangaika na matatizo ya watu. Chama hiki kina historia kubwa toka enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye amekiasisi pamoja na wenzake chama hiki. Lakini kimekuwa na historia ndani ya nchi yetu, Afrika Mashariki, Afrika nzima na duniani. Ni chama cha ukombozi, chama kikongwe na chama chenye historia kubwa duniani. Ili kuilinda historia ya chama chetu, kuna wajibu na kazi kubwa ya kuifanya, kwa sababu sisi ndio tuliyeshinda uchaguzi mwaka 2020 na ilani yetu kwenda kwenye utekelezaji. Wenzetu ndani ya serikali wameshafanya kazi kubwa ya kutengeneza mpango wa maendeleo kwa kuitafsiri ilani ya uchaguzi kwa kipindi cha miaka mitano, na wameugawa kwa mwaka mmoja mmoja katika mafungu matano. Kazi ya Chama cha Mapinduzi sio kupiga makofi, ni kuhakikisha kile kilichopelekwa kwa serikali kwa maana ya ilani kinakwenda kuleta matokeo ya kile tulichokiahidi kwa wananchi. Tatizo letu kubwa ni kwamba tukishakabidhi ilani kwa serikali, sisi tunafunga mikono, tunarudi kwenye vikao kuanza kunyosheana vidole sisi kwa sisi na kujadili watu sana badala ya mambo ya msingi ya maendeleo. Watanzania wameiamini CCM, na CCM ni mashinari yake kutokea ngazi ya mashina, matawi, kata, wilaya, mikoa na sisi ngazi ya taifa. Tukiacha kutimiza wajibu wetu kwenye ngazi mojawapo, ile chain inakatika. Na ikikatika, matokeo ya utekelezaji wa ilani yetu yatakuwa na mushkil, jambo ambalo sisi hatupo tayari kuliona likitokea. Chama hiki tumesema ni kikubwa. Chama hiki kazi yake si kujadili watu, si kunyosheana vidole, si kuhangaika na mambo yasiyo na tija, ni kuhangaika na mambo ya wananchi, mambo ya kuwanyoshea maisha wananchi, mambo ya kuwatengenezea miundombinu ya kujitengenezea kipato, mambo ya kuhangaika na maisha ya Watanzania. Watanzania wanatutegemea sana. Watanzania wana imani na chama hiki. Wakiona tunaita kikao, kama ni kamati ya siasa, halmashauri kuu, Tunafanya kikao cha kujadili mambo binafsi, tukitoka hamna mabadiliko kwa machinga, hamna mabadiliko kwa mama ntilie, hakuna mabadiliko kwa wafanyabiashara na wananchi katika shughuli za maisha yao, hawataendelea kutuamini. Ili watuamini ni lazima tukienda kwenye vikao waone kesho tukitoka machinga wanatafutiwa eneo la kufanya biashara, waone kesho tukitoka mama ntilie wana eneo la kufanya biashara. Wakiona kesho tumetoka kwenye kikao barabara inajengwa, tumetoka kwenye kikao maji yanatoka, tumetoka kwenye kikao madarasa yanaongezwa, tumetoka kwenye kikao kila kile kilichokiahidi kinatekelezeka, mambo yatakuwa oye oye. CCM hoye! CCM hoye! Mambo hayawezi kuwa hoye kienyeji, lazima tuwajibike. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amebeba jahazi la kuongoza chama, sio kurudisha nyuma jitihada, bali kusogeza na kusaidiana na kushirikiana na kuishauri na kuiongoza serikali kutatua changamoto za wananchi. Ndugu viongozi na ndugu wanachama wenzangu na wananchi kwa ujumla, amezungumza na kujitambulisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mpya wa Dar es Salaam, ndugu yangu Mheshimiwa Amos Makalla. Amewaambia hapa, yeye ametoka ndani ya chama hiki, ameanza kuwa kiongozi kule Kawe chini kabisa, amepanda mpaka amekuwa katibu wa NEC uchumi na fedha wa Chama cha Mapinduzi. Ukiuliza alikoanzia kule chini akiwa shule, amepikwa mpaka amefika leo, amerudi Dar es Salaam, anatakiwa kuongoza Dar es Salaam. Mna mashaka naye? Mna mashaka naye? Wangapi watashikamana kuhakikisha wanamsaidia kuongoza Dar es Salaam? Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umekuja kwenye mkoa ambao una wakazi zaidi ya milioni 7. Hawa ni idadi kubwa sana ya wananchi. Na umekuja kwenye mkoa ambao ndio kitovu cha uchumi wa nchi yetu. Mkoa huu ukiyumba, nchi yetu yote haiwezi kukaa sawa sawa. Mimi nina imani kubwa na wewe. Lakini niseme kuna miradi ya maendeleo ambayo imejielekeza kutatua changamoto za wananchi. Miradi hiyo inakutegemea wewe sana pamoja na wasaidizi wako kuhakikisha inafika mwisho kwa haraka. Kuna miradi ambayo fedha zake zimeshafika muda mrefu, utekelezaji tu unachukua mwezi, miezi miwili. Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake wameleta fedha za fidia kwa ajili ya Mto Ng'ombe. Wameleta zaidi ya bilioni 4 toka mwishoni mwa mwezi wa 3, na sasa tunaongea mwezi wa 5. Wale wananchi wanasubiri fidia, haifiki, fidia haifiki, na fedha ipo. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Tukiacha mambo ya namna hii, tunawachonganisha wale wananchi na chama chao. Chama hiki ni cha kutatua changamoto za wananchi. Mimi ninaamini kwa namna ninavyokufahamu na historia yako, najua leo ni siku ya 3 toka umefika hapa. Hilo najua utalipa kipaumbele, na naamini tutapata majibu ndani ya wiki moja kwamba wale wananchi wamelipwa fedha yao. Walipwe fedha kwa sababu ipo, serikali imeitoa, imeshaifikisha hapa, bado kulipa tu, shida nini? Lazima tulifanyie kazi kwa haraka. Lakini tuna machinjio hapa, machinjio ya Vingunguti. Kila siku viongozi wakija, wakiondoka, jambo linabakia. Sasa ianze kufanya kazi. Wale wananchi na wafanya biashara ya ng'ombe pale na mbuzi wanapata shida kubwa na wako kwenye mazingira yasiyo mazuri. Ni lazima hili jambo lifike mwisho sasa, na kwa dhati lifike mwisho, kwa sababu tutalifuatilia tuone likianza kuwasaidia wananchi kujitafutia kipato. Lakini lazima tuambiane ukweli, ile machinjio kwa kuchelewa kufanya kazi, ile fedha ambayo ilikuwa inakusanywa zaidi ya milioni 100 pale, sasa hivi haikusanywi.
Na kutokusanywa nchi yetu, serikali kupitia manispaa au jiji, kupitia jiji la Dar es Salaam inapata hasara. Sasa sisi tunataka hizo fedha zijielekeze kutatua changamoto za wananchi. Hatuwezi kuziacha zipotee bure. Machinjio ianze kufanya kazi haraka. Lakini Dar es Salaam pia ni mkoa ambao unaletewa fedha nyingi sana za maendeleo. Fedha hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ndiye kinara wa usimamizi wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Tuzisimamie fedha hizi zilete tafsiri sahihi na matokeo chanya kwenye maisha ya Watanzania waishio Dar es Salaam. Ndugu viongozi na ndugu wanachama wenzangu na wananchi kwa ujumla, Dar es Salaam pia ndio mkoa unaotenga fedha nyingi sana kwenye 10% kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Fedha hizi kwa mwaka ukipiga hesabu ni karibu bilioni 7 na kwenda 8. Fedha hizi ni nyingi sana. Lakini je, zinaonekana zikibadilisha maisha ya wananchi? Chama cha Mapinduzi kina wajibu wa kusimamia hili kupitia vikao vyake na ndani ya kamati za siasa za wilaya, kata. Jadilini mjue wanaopata fedha hizi na tija yake. Vijana wanahitaji mikopo, wakina mama wanahitaji mikopo, lakini tusiwape mikopo kiholela, tuwape elimu ya namna bora ya matumizi ya mikopo hii, ili wakipata fedha zile waende wakatafsiri ile elimu kwenye vitendo kwa kufanya biashara na shughuli za kuwapatia kipato. Ndugu wana Dar es Salaam, nitakuwa sijawatendea haki kwa sababu kiukweli ni kwamba ilikuwa inatosha leo kuwaambia na washukuruni kwa kunipokea. Mimi ndiye katibu mkuu wa chama hiki mpya, inatosha sasa, asanteni sana. Lakini nikiona wingi wenu na nisiseme mambo mengine ya msingi, na hasa kwa wakati tunaouendea, nitakuwa sijatendea haki nafasi yangu na chama changu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.